Tunagombana, twasemana, sababu ya kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Nimechoka kukaa kupigana kelele na vitu vya 2000.
Ye. Dada, wewe. Dada. Yaani kiukweli umenikosea. We kosea. We dada. Yaani kiukweli umenikosea.
Sababu ya kijiji, tunauana kijiji,
Kukaa kupigana kelele na vitu vya 2000.
Ye. Dada, wewe. Dada. Yaani kiukweli umenikosea. We dada. Yaani kiukweli umenikosea. Yaani ni bora ungenitukana matusi yote, sio kunitukana mimi mtoto wa 2000. Mimi mtoto wa 2000 mimi. Yaani ndugu yangu. Yaani kama nikulivua nguo dada umenivua. Yaani tena umenivua katikati ya nzengo sokoni. Umenivua nguo wewe. Watoto wa 2000 wanunua iPhone wanashindwa kununua kuku wakafuga. Unanilinganisha na watoto wa 2000 mimi. Na wema wangu wote nimetoka nako toka nije nikusaidie. Leo unaniita mtoto wa 2000. Siwezi vumilia matusi ya namna hii kabisa. Yaani kama nikufa naona kabisa mimi nimeshakufa niko kuzimuni. Kuniita mtoto wa 2000. Yaani nimefanya kukutania tu wewe dada wewe. Nikwambie tu ukweli umevunja sheria. Yaani umevunja sheria. Tena naomba unisikilize kwa makini. Mimi na familia mwenzako. Kwanza wewe ndio ulikuwa.
sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji.
Oe. Oe mwamba. Unaweza jikuta nini joroe nini oe unajua kuflight nini oe. Unajikuta mwamba nini unajua kukimbia nini oe. Siku zote ndege wako nini manake haitakiwi nini oe. Mbona makudaba tu tundu bovu.
Hivi wewe unajikutaga Farao wewe?
Oh mwanangu. Wewe hujui mtemi wangapi watemi hapa kwenye kitaa kwenye kijiji hichi hapa.
Eh.
Unaanza kuropoka nini taarabu nini oe kwenye.
Hebu nakwambia kitu Big P, sawa?
Oi.
Wewe unajikutaga mtemi sana, yani kama vile mtemi Kinjikitile Ngwale hivi, mtemi Sike, unajikuta kina Farao.
Oe wao jamani walisisha nini?
Alafu mimi ngoja nikwambie siku ile wala sikukukimbia wewe, wala sikuikimbia familia yenu.
Au vipi? Oi.
Unaelewa vizuri? Mimi nilikuwa na mambo yangu ya kifamilia tu, nikaona kwamba niondoke kwa uharaka, tena nikaona ili niweze kuwahi nikimbie, nifanye kama mazoezi tu kulinda mwili wangu na afya ya mwili.
Oi.
Sio kwamba niliwakimbia nyie.
Au vipi?
Unasikia bwana? Hebu naomba mniache basi. Eh? Hivi kwa nini mnaendelea kuning'ang'ania ng'ang'ania?
Wewe
Si nimeshawaachia ndugu zenu?
sikia mwamba hizo porojo tu nini oe. Mimi nishakunasa nini kwenye 18 uchomoki. Na siku zote mbio za sakafuni nini? Mwisho wake ukinkoni nini oya oya.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Hii mwanangu uweke mwanangu.
Sawa. Sikiliza basi.
Uweke mwanangu. Yaani nasimama nasimamisha.
Nisikilize. Nisikilize.
Mwanangu. Hapo leo ndo utajua Big P ndo nani. Mbona upala nini utaota nywele? Unajikuta nani mwanangu? Unajikuta nani?
Basi imba. Ukimaliza kuimba mimi nitaimba verse ya pili.
Oa sikilizia basi mwanangu. Oa. Kuimba kupokezana mwanangu. Nadondosha voko nini oya oya naona nadondosha au vipi?
Hamna noma.
Wakati wangu.
Acha nitampe.
Haya, tamba tuendelee.
Au vipi? Sikilizia mwanangu. Iko hivi. Yaani watoto wawili nini umeabuse nini oya oya. Yaani watoto wako ni familia moja nini wote unapiga benchi unajikuta nani? Yaani unajikuta nani yule oya oya afu kakao mimi nakukalia kimya, mimi najikuta mimi hayawani sana. Yaani najikuta mimi mkosa akili. Najikuta tu mkata mnenkwa viuno mbele ya stage.
Kwa hiyo
Machinjoni utatolewa kafara. Ah, brother. Ayayayaya. Afadhali nimekuona Arifu. Nilikuwa nakusaka mbaya. Nilikuwa nakusaka kila kona.
Yaani ukisikia sasa kupatwa kwa mwezi si kupatwa kwa jua, ndo huku. Yaani umenisakaja, umenitafuta pembe zote za dunia kama unavyoongea. Tuna miradi gani mimi na wewe? Tuna mpango gani ambao tumepanga kwamba tutafutane? Una shida gani?
Yaani kaka, kwanza ni kwenye hichi kijiji we ni mtu wa maana, mtu wa maana. Wewe ni mtu wa maana kinya. Yaani mtu.
Achana kwanza na hizo, sipendagi sifa mimi. Ongea shida yako nini?
Shida yangu ni mimi nilikuwa natamani niwe msanii wako.
Sasa hiyo mtu wa maana sijui nini inatoka wapi? Nenda kwenye main point kwamba unahitaji uwe msanii wangu.
Ewa.
Sasa nisikilize, wewe unaimba nini? Yaani unaimba R&B, Bongo Flava, kwaya au singeli au unaimba zile nyimbo za Bukoba? Niambie unaimba nini?
Who are you by the way?
sasa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Oi.
Kwa hiyo nyinyi familia yenu huwa haiwezi ikaisha siku ikapita tu siku bila nyinyi kuniongelea mimi kwenye midomo yenu.
Oi. Kwa sababu because
Na niliamua kujitenga na nyinyi mpaka, lakini mkaona mpaka mniletee huyo mwanne aje anibake mimi sasa.
shit. Mtoto wa kike anaweza kubaka mwanaume. Hata ujauzito kiharamu kabisa, ni ujauzito haramu nje ya ndoa, kumabaki hapo unaita hizo mambo kwa watoto wawili.
Sisi ilikuwa sio dhamira yangu. Alinilazimisha. Alafu unajifanya kama vile wewe hujui, wewe unajifanya kama wewe hujui wewe. Kwani mimi nilipenda? Mimi kwanza nilikuwa sina hisia naye, nilikuwa sijajiandaa. Nilibakwa.
Kwa mwampa wewe ni mzee wako. Kwa nini pididi nini oya oya hapa umechanganya uongo?
Sasa sikiliza. Wewe ulikuwa unatakaje?
Mbona bidi ukajibu mashtaka nini maskani oya oya.
Hivi wewe Big P unanichukuliaje mimi? Wewe usidhani kwamba unanimudu mimi sana. Unaelewa vizuri? Mimi sikuogopi. Wewe kwa akili yako unaona unanimudu mimi? Sikiliza bwana. Wewe hunimudu mimi. Mimi ninakuheshimu wewe. Mimi kukupiga wewe, kukufanya lolote unalotaka mimi kwako wewe mimi naweza. Sema tu kwamba wewe ni shemeji yangu. Sitaki kumwaga damu ukweni, ila nikitaka kukupiga wewe nakupiga vizuri mno.
Wajikuta nani?
Brother, mimi naimba miziki yote. Yaani naimba miziki yote kasoro tu taarabu.
Unaona sasa? Sasa hapo ndugu yangu sijapenda kitu kimoja. Yaani unaimba miziki yote yote Tanzania kasoro taarabu.
Ewa.
Kwa nini uimbi taarabu?
Ah, brother, uongo hiyo. Taarabu uongo. Wazee wa hapa hivi. Hamna.
Vidole juu.
Ewa.
Kweli nimekupenda. Unajua hii sio nzuri. Yaani kuweka vidole juu sio kitu kizuri. Tabia za upididi hizo nzuri, nimependa. Sasa sikiliza ndugu yangu. Unajua mimi hapa nilikuwa naelekea huko. Kama unavyojua mimi na manage watu wengi. Sawa. Kwenda kule kufanya kazi yangu. Wewe chukua namba yangu tutawasiliana.
Hapo ni uongo. Brother, kiboko mimi ndo sina yani.
Yaani kiboko ndo nini?
Ngafo, yani ngafo.
Yaani hiyo ngafo ndo nini?
Yaani simu sina.
Sasa ndugu yangu kuzungumza, yani kiboko na simu na fimbo vinaingiliana vipi?
Yaani kule kwetu si kiboko ni simu, si yani kiboko ni simu. Na fimbo pia na ngafo na yenyewe ni simu.
Yaani nyinyi kule kwenu ngafo ni simu na kiboko pia ni simu.
Ewa. Ewa.
Labda nikuulize sasa ndugu yangu, mwanadamu huko kwenu anaitwaje?
Pipo au raia.
Anaitwa pipo au raia? Sasa utanitafuta sawa?
Hamna noma.
Haya.
Sawa meneja, asante meneja, nimekuelewa, imeisha hiyo.
Wewe sikiliza, njoo.
Yeah.
Hebu ngoja kwanza nikuulize kitu. Unajua muda wote hapa nazungumza na wewe sijajua. Kwanza umezaliwa mwaka gani?
Mi Bukujero.
Wewe umezaliwa Bukujero.
Eh, Bukujero.
Nimeipenda hiyo. Tutaonana.
Ah, sio mbaya.
Tutawasiliana.
Uhakika.
Tutatafutana katika kijiji hichi. Wewe unitafute na mimi nikutafute.
Uhakika.
Imeeleweka hiyo.
Ndio.
Haina shida.
Sio laana.
Wanataka mimi mpaka nijiue, mimi mpaka nijiue mzee.
Shida. Usitaki kuniambia kwamba umetoka kule njia nzima unaongea peke yako. Eh? Hebu niambie, nini kinakuuliza wewe?
Bwana, yani kilicho nikuta huko mtoto wetu, kilicho nikuta huko, yani mimi kinaniumiza, roho yangu inauma.
Eh? Eh. Sawa, niambie kuna nini? Mimi ndo kaka yako. Sawa sawa? Kwa huwa sinaga tabia ya kulemba mwandiko kwenye daftari ya msiba. Sawa sawa? Kama kuna mtu amekugusa wewe Shida, amecheza na mdogo wangu mimi kipenzi. Mama, mimi ni swala sitalifumbia macho. Nitakwenda kuanzisha vita vya baba ubaya. Na mimi hapa kijijini unanijua jinsi gani nilivyo. Kama kuna mtu amemgusa mdogo wangu, amemgusa mdogo wangu wa tumbo moja, niambie ni nani ambaye amekupiga? Twende. Ah, twende, twende.
Asikiliza brother,
Nango inuka twende. Umepigwa?
hamna, bora ningepigwa brother.
Ni nini sasa niambie?
Ni yule Viki, yule dada yao na kina Mariamu,
Viki.
yule siku ile alileta fujo pale kwenye kikao, hajanipiga.
Ah, amekupiga? Aha.
Mimi naenda pale namueleza, bwana we, hebu naomba uachane na mateso yangu.
Aha.
Ananijibu sasa, jinsi anavyonijibu eti kwamba lazima atawaoa wote wawili.
Mhm.
Sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu ya kijiji tunaibiana, kijiji, sababu ya kijiji tunadharauliana, kijiji tunanyanyasana, sababu ya kijiji tunaibiana, kijiji.
Maoti. Habari yako binti? Vipi? Mtendaji nimemkuta au labda hajarudi?
Hivi wewe mama, unanitafuta kitu gani? Umeona haitoshi kupa mume wangu majukumu yako, sasa umeamua kuja kumuulizia. Naomba umkome mume wangu. Huyo unayemuulizia ni mume wangu, ni mume wa Suzi na si wa kijiji.
Hivi binti huwa una matatizo gani? Unajua nyie wa binti wa miaka ya 2000 huwa mnatusumbua mpaka mnatusatiisha kisokonorotia. Aliyekwambia kwamba mimi na shida na huyo mume wako kwa mambo mengine ni nini? Mume wako niko naye kikazi tu binti. Hebu kaa kwa kutulia kabisa. Kaa kwa kutuliza kama vile panya amekung'ata ukapulizwa. Si unanielewa vizuri?
Umekuja kunifundisha nyumbani kwangu mwenyewe?
Nimekuja kufanyaje?
Kunifundisha nyumbani kwangu?
Ah.
Nini cha kufanya? Alafu unajua wewe mwanamke wewe nakuangalia sana wewe kama mama. Usinifikirie mimi ninapokuwa nakaa kimya na kuheshimu. Lakini naona heshima sasa inaanza kuvuka mipaka yake. Sasa nitakuonesha. Leo upo umekuja kwangu. Siku ile nimekuja pale kwako, umeleta kuleta leta mara unaniongesha Kiingereza cha wanafunzi huko. Sasa leo nitakunyoosha. Kama hutaongea kwa heshima, nitakufundisha. Alafu huyo unayemuulizia hayupo.
Nisogee na kwa hapa nikae kwa hivi. Labda tu nijaribu kuongea kitu.
Hapana. Hiyo naitamka kwa herufi kubwa, hapana. Haiwezekani. Nasema tena haiwezekani. Naomba nikwambie kitu kimoja Shida. Nisikilize vizuri. Mdogo wangu wewe ndiyo mrembo wa hichi kijiji. Wewe ni mzuri, eh? Mtoto nikwambia nikikuangalia mara mbili mbili, kwa kweli mpaka namshukuru sana nani mama yangu marehemu mama. Aliniachia dada mrembo. Sasa kama kuna mtu ambaye anataka kujilinganisha na wewe, amechemka. Eh? Wewe una rangi bwana. Eh?
Nalijua hilo, hata mimi nalijua hilo kwamba mimi ni mrembo.
Mm.
Nikienda hata kwenye kioo najitazama mtoto wetu, lakini yule mwanamke hey.
Mimi nakukubali. Sawa? Ninaomba unyamaze. Ukilia mimi utaniliza mama. Eh? Nyamaza.
Ila brother, kaka nishughulikie hilo bana.
Mm. Sasa limeisha.
Yani mimi mtoto wetu Huyo mwanamke kwanza amenichamba Amenichamba mtoto wetu, haukuwepo.
Limeisha hilo damu. Mm? Amekuchamba square.
Yani ananyanyua vidole hivi anachamba ile wanapochamba Waswahili mtoto wetu.
Mm.
Don't make noise ukiwa na mimi hapa. Sikiliza nikwambie. Hivi haujauliza hata kwenye mzengo labda wakakufafanulia wakakueleza kwamba mimi ni mtu wa namna gani. Narudia tena kwa nakukumbusha mara kwa mara kwamba mimi ndio mwenyekiti wako. Hebu basi kama unajiamini kabisa wewe, fanya lolote kwangu, halafu ushuhudie sasa nini kitakachokukuta.
Wewe mwenyekiti wako huko huko unapotoka, lakini hapa nyumbani kwako, kwa hiyo sheria zilizo hapa ni za kwangu mimi. Kama wewe mwenyekiti huko, hapa ni kwangu na kwa mke wa mtendaji. Sijui unanielewa? Kwa hiyo naomba ukae utulie. Usijazie hapa nzi bure, nisije kupigia kelele kaonekana mwizi hapa.
Acha nicheke kiposi mie. Wewe, huyu kijana mtendaji amepata jiko. Jiko kweli kweli. Na hili jiko ni jiko la gesi.
Ndio hili.
Yaani mama bado sana. Wewe bado sana. Na huo wivu wako wa kutokujielewa utafanya mpaka mume wako ashinde kufanya kazi na vibarua, akae meangaliana tu. Labda tu nikupe taarifa. Mimi kwenye hiki kijiji kuna wanene na wembamba. Kama ulikuwa haujui, nikuchale tu. Wapo wanene wembamba, lakini wakifika kwangu wanakuru down. Sitanielewa vizuri. Na Mungu alivyonisaidia jamani, mimi ni la saba. Feri ya kabisa sifuri ya mwisho, lakini natiririka kizungu kama chote mama. Ninachotaka kukuambia tu kwamba hapo unaniona na sura yangu ya upole, nimepika nguo fulani hivi amazing, huwezi kujua kwamba ni hela ya mkopo au ni ya chama au ni ya nini, mimi ndio najua. Lakini ambacho nataka nikwambie tu hivi, mimi huwa nina sura hizo, sura mbili. Hii unaniona nayo hapa ni sura yangu ya upole jamani, ya utaka, yani unaweza ukaniita hata katekisita wa Kigango.
Mtoto wa shule kabisa.
Mimi mtoto bado. Kwani mimi nina mtoto hapa? Kwani sisi hatuwezi kuongea Kiswahili?
Sawa mama. Tunaweza. Nyamaza sasa usilie.
Alishindwa Simba, ila we naamini utaweza.
Limeisha hilo.
Pambana mwanetu, pambana, iwe isiwe, pambana.
Limeisha hilo. Limeisha hilo. Limeisha hilo. Hivi Mateso ni nani? Hapa kijijini kwa nini Mateso kawa gumzo? Mateso, who is Mateso? Yaani Mateso huyu mapungufu kibao. Mtu mwenyewe kwanza kichwani hamna nywele, maskini ya Mungu. Hawa wanawake na wenyewe jamani, vichwa vya kuku hawa. Wanapendea nini pale?
Sikiliza braza Mwita, sasa sio umchambe hivyo mtoto wetu. Mimi nampenda hivyo hivyo japokuwa ana nywele na vitu vingi tu mtoto wetu hana, lakini mimi nampenda hivyo hivyo.
Haya mama, haya mama. Wewe pumzika mama, sawa? Mateso ni nani?
Unaweza hata ukaniita mwimba kwaya, unaweza hata ukaniita mtumikiaji kanisani. Lakini siku sasa ukija, siku nyingine ukija kukutana na mimi,
Hivi umalize wewe.
kofanyaje?
Yaani kwa maana unaongea muda mrefu mpaka nachoka. Sijui ulianzia wapi.
Ndio maana nikawa mwenyekiti.
Fanya uondoke. Usiletee nuksi zako. Sawa? Wewe ni mama mtu mzima lakini unashindwa kujiheshimu. Kazi kuhangaika na vijana wadogo. Alafu inakuleta hapa kwangu unaanza kunipigia kelele. Unajua mimi nakumudu tu, sema tu nakunyamazia kimya.
Hivi nikuulize swali. Huyo mme wako sasa, kumbe sasa hivi nimeanza kuanza kufikiria mawazo mengine. Yaani ninapokuwa nakuja kuja hapa kunitafuta tafuta huyo mme wako, unakuwa unafikiri kwamba mimi nasusuka naye, labda namtaka kimahusiano. Yupo kikazi tu. Huyo kaka hawezi kuwa na mimi mtu kama mimi. Hebu cheki nazunguka mtoto nimejaa kila idaya. Idaya sijui yeye utajaza mwenyewe huko. Mimi nimeshamaliza. Ambacho nataka kukuambia tu hivi. Na kusitai.
Ongea. Mimi huyo.
Na nimekuheshimu. Nimekuchukulia poa Manyika kama vile mwananzengo wangu, mke wa mtendaji wangu, lakini unachokitafuta kwangu utakipata. Tena umewasha moto.
Yaani kama wewe unachokitafuta kwangu utakipata. Sasa hivi nakuwa tu mpole mpole. Unajua na miezi michache hapa nisije nikalianzia jambo likaja likaonekana huyu dada mkorofi. Sitaki hayo mambo. Kwa hiyo nimekustai. Kama wewe jinsi unavyosema umenistai. Sasa endelea. Siku nyingine ujiletesha hapa miguu zako, mbagia zako unazileta hapa, unaweza kuniulizia mume wako, nitakuonesha. Yule mume wako sijui mnamtakia nini. Sijui kisa ni handsome boy kijiji kizima hichi au hujawahi kuona handsome boy kama yule. Mnazuzuka. Yule ni wa kwangu na hapo kaishafika ni kigoma mwisho wa reli. Achomoki.
Wewe wanangu Fei. Wanangu hichi kitu umekileta ni kikali kinyama chali wangu wezi amini. Sijui umekitoa wapi chali wangu, sijui Chuga, sijui hapo Tarime, sijui Musoma baba, ila hiki ninachokijua ni kachuga babangu. Na mwana paka msela mwenyewe memnasa huyo Mamelodi.
Oa. Hebu tulieni kwanza. Tulieni kwanza. Maneno mengi ya nini? Mwanangu wewe unafurahia tu kitu cha Arusha, si kitu cha Tarime, si hichi nimekichanganya. Nimekichanganya hichi kitu.
Acha basi.
Sasa lakini kuna kitu kimoja nataka nizungumze hapa. Mimi nimemwacha mtu hapa afanye kazi, sawa? Sawa, hichi kijiwe hichi hapa sio kwamba cha tataria nyingi, mnataka tu mje hapa mnagonga vitu, mnamaliza mnaondoka. Mimi hicho kitu sipendi. Sawa. Wewe Chuga mwanangu unadaiwa kichizi hapa. Unakuja unapuliza unasepa. Unapuliza unasepa. Mwanangu kuanzia leo, yani ninavyozungumza kuanzia leo, hela yangu ya siku zote za nyuma unatoa leo.
Ipi hela ipi hiyo?
Oa. Oa. Usinichanganye.
Usinichanganye.
Tusizinguane baba.
Sawa.
Nimwambia nitampa hela yake mwanangu ile msela.
Oya, Kapeto anakuja hapa anakupa mzigo na wewe unapuliza unamaliza mnaachana au lipi sikuti hela yoyote, madeni yote kwako. Kwa nini?
Nilimpa chali yangu hela akasema anakuwa nakuletea wewe, kumbe mimi nasikia ameenda kupeleka demu wake.
Oya, oya. Kapeto sio mgeni hapa. Sio mara ya kwanza kumwachia hichi kijiwe. Na madeni yote najua wewe unadaiwa shingapi na huyu jamaa anadaiwa shingapi.
Bibi kikukwa.
Oya Mamelodi.
Oya.
Nataleta nyingi mimi sipendi. Hapo unaongea sana. Yaani unaongea sana. Tangu yaani wewe ni kuzungumza tu unaongea maneno mengi. Mimi sitaki. Nataka hela, uchukue mzigo usepe.
Baba.
Mimi naenda nahangaika. Umesikia?
Kwani
Nahangaika. Nimechanganya kitu cha Arusha, Tabora, Tarime, mimi huyu huyu. Alafu mnakuja hapa mnasizi, mnaona tu ile ize tu kawaida.
utatuua
Mjui kule nakutana mimi na vitu gani, visanga gani kule. Mwanangu kama tu ni shambani naenda tunachuma, napita nao tu boda hii safi safi tu watu wananiachia tu safi safi na kenua au sio?
Wewe mwanangu sikiliza, sikatai kweli serikali inazingua sana nini ya kwamba hii kazi inakuwa ni ngumu, ila ni mwanangu wewe tusikilize, si machizi zako kama imekuwa ngumu napiga hata kazi za kuroga zege hamna chali
ila oya chuga.
Mwanangu maneno mimi sipendi, nataka hela.
wangu hivi. Mimi nikienda town, nikienda Chuga mwanangu, mimi nitakuleta hata vitini 6 chali wangu.
Hela. Oya mzee, mimi sitaki masuala ya chuga, nataka hela. Hii kazi nikiacha najua kuna vijana watahangaika.
Najisika hivi nasikitika. Unajua nasikitikia nini? Kazi unayo binti, si unasema una miezi michache. Sasa unaweza ukakomea umwezi na ukaachika. Mwanamke mpumbavu vunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kila unaona mume wangu, mume wangu, kwa uzuri gani ulionao au kwa uzuri gani huo mwanya? Sasa labda nikwambie mume wako hana mwanya na uchochoro na wewe utamwambia, ila kwa kuwa unataka mpaka nje nikorofishane na mtendaji mimi kwa ajili yako, kwa ajili yako. Mama sikwenda tena kuangalia majengo. Sasa ninakuacha. Kaa salama Salimwinyi, hesabu miezi yako iliyokaa. Mimi ndio chairman, ndio mwenyekiti wa kijiji hili. Ukiendelea nitakufundisha adabu. Na sio tu kukufundisha adabu, nataka nikufunze tabia, kwa sababu kama wazazi wako walishindwa kukufundisha mama, mimi nitakufundisha.
Hujamaliza bado?
Na siogopi chochote, siogopi mwili. Upo nyonyo, upo titi. Aha, utajua. Na nataka kabisa wewe nikufundishe na unijue mimi ni nani.
Wewe.
Amwe chairman.
Hebu kaangalia kanako kamnyoo. Yaani wewe kukaa kwako umeshindwa. Kati kuangalia kwenye majumba ya watu, muone jinsi yalivyo. Kamenyonyoka kama vile kuku kinyonyoki. Kamekaukiana kama vile kamepigwa shoti ya umeme. Kichwa cha moto kama vile amewekewa uji wa volkano. Ni nini lakini? Na huyu mwanaume naye hata kuja kuletea shida. Ataniumiza kichwa mimi kila siku.
Umeona? Sio kama nashindwa naweza kuiacha lakini najua mtahangaika. Ndio maana mimi nakomaa.
Alafu mwanangu nisikilize baba, nisikilize.
Alafu mwanangu nikusikilize nini? Wewe una nini cha kuongea kwenye hichi kijiwe? Wewe una nini cha kuongea?
Mimi nina cha kuongea. Mchanganyo wa leo unachanganya vichwa mpaka nashindwa kuelewa. Yaani unajua hapa mpaka nimeshaanza kuona ma Vietnam.
Fei, nifanyie kitu kimoja basi.
Bekati.
Nikopesha hata ganja chali yangu mimi kisha nitamaliza mwanangu.
Kama imekata ngoja, mimi nalipa leo. Leo mimi nalipa live.
Nigie.
Mimi posho nazo yani wa baba.
Wewe mwanangu.
Jana nimepiga dili. Nimepiga dili za kweli.
Oya nigie hela.
Wewe sikiliza mwanangu.
Nigie hela mwanangu.
Leta kitu.
Wewe mwanangu sikiliza, mimi
Nigie hela hii kitu kwanza ya sasa hivi nigie kwanza hela.
sasa nitasi niongeze basi.
Oya nigie hela bana. Oya mbona tunataka tuzinguane au sio?
Nigee kitu.
Wewe mwanangu.
Tuzinguane au sio?
Oa, sikia babu.
Sina ngishe mwanangu, nasikilizia dingi akiuza mpunga kule mwanangu.
Oa, acha kelele. Oa, nigei
Mikaeli.
Oya mteme basi.
Mikaeli. Sasa ukataza ukawa na wavuta bangi hapa.
Hamna dingi bana, namsikilizia tu msela wangu huyu hapa aje nipigie hata mbili na nirudi home bana dingi. Kwa nyumbani silimwacha kule mama kule home.
wewe.
Labda ameenda kwa madanga yake.
Alafu nisikize Mikaeli, mambo ya kuniita dingi, dingi ndio nini? Sitaki kuniita dingi kuanzia sasa. Nishaukataza, kwa nini unaendelea kuniita dingi? Unakuja kukaa na wakalakala hapa.
Oya mzee, mimi sio mkalakala, umesikia? Huyu mwanao kama ndio mkalakala mchukue muendelee kule nyumbani. Hapa kwenye hichi kijiwe hiki hapa unakuja kwenye kijiwe cha mtu anayejielewa.
Kijana. Halafu kijana. Kijana.
Mimi ni mwanachuo tena timamu kabisa.
Uhakika.
Umenielewa mzee? Kwa ukija hapo unakuja kwa heshima zote. Huyu mimi sijamuita hapa, kaja mwenyewe.
Sikukufuata wewe. Tena wewe ndio unavuta bangi, wewe ndio unasababisha mwanangu
Chukua nenda naye. Nenda naye. Sijamuita mtu hapa.
Ngoja.
Mika, Mika, Mika.
Mzee.
Unasababisha hadi nakuja kutukanwa na hao ukalakala hapa.
Oa dingi, acha mpye.
Ayeyeye.
Dingi tulia.
Mika, hivi kwa nini ninachosema ukielewi?
Dingi
Au wewe sio mwanangu?
Gani hawa?
Sema kama sio mwanangu.
wewe ni baba yangu.
Sasa mbona uelewa ninachokuelewesha hutaki kuelewa?
Sasa dingi ngoja nikwambie.
Haya, nyumbani.
Sasa dingi ngoja nikwambie.
Nyumbani toka kwa wakalakala hapa.
Wewe
Hapo mtoto anakuja nasema hivi.
Oya mzee, mimi sio mkalakala. Oya mzee.
Sasa unataka unipige.
Tutaharibiana.
Utahama hichi kijiji. Unakuja kutuharibia watoto hapa.
Wewe. Yaani umekuja juzi hapa unihamishe Mikaeli, wewe unaweza ukanihamisha mimi?
Unasema nini?
Tembea.
Sasa utahama hichi kijiji.
Nini unasemaje? Unasemaje wewe mzee? Unasemaje? Wewe unasemaje?
Niguse.
Unataka nini?
Niguse. Kwanza nimekusikia.
Mzee nitakuharibia.
Unajua mimi?
Nitakuharibia mzee.
Unanijua? Mimi ndio Mzee Juma.
Oya. Mamelodi, unataka kuniletea habari zisizokuwa za maana eti?
Kwanza ngoja
Unataka kuniletea upumbavu eti?
Wewe nikukuta nyumbani,
ngoja sasa
Ndio mmeyapanga haya au sio?
nikukuta nyumbani.
ngoja twende taratibu.
Unasikia? Kijana wangu sitaki kabisa kumleta kwenye mabangi.
Mkanye yeye asije hapa.
Sasa tulia kwanza.
Mimi nimemuita mtu hapa.
Nitulie nini?
Ngoja kwanza mzee.
Nitulie nini?
Mzee
Tena wewe, nisha wewe, tena wewe mdomo wako huo.
oya mzee.
Mimi nakuondoa hapa mzee. Naanza na wewe. Naanza na wewe mzee. Unishindi. Unishindi mzee.
Shem, kwema huko tokako?
Ah, Shem, si kwema, afadhali hata nimekuona. Maana nilikuwa na waza nitakupataje.
Hata mimi nimeona kwamba hauko sawa. Maana nimekuzoea ukiwa umechangamka. Sio wewe niliyokuzoea.
Ah, ni kweli, ila ni huyu ndugu yako. Maana siku hizi amebadilika sana, ni mtu wa wanawake, wanawake na yeye. Yaani mpaka naongea nimechoka. Na kadri ninavyozidi kuongea, naona ni sawa vile nampigia mbuzi gitaa. Ila ni mambo mengi sana Shem.
Du! Umepitia mambo mazito kweli. Lakini huyu jamaa haya mambo ameanza lini? Mimi tangu nianze kufahamu sijawahi kumuona yani ana tabia kama hizo. Yaani nashangaa unavyonieleza.
Atakuwa ameanza muda mrefu Shem, ila alikuwa ananificha. Ila kiukweli nimechoka. Yaani muda wowote naweza kuondoka. Maana nimechoka kila siku jambo moja tu. Hilo hilo naelewi. Sio kweli.
Shemeji hapo umeenda mbali. Kuondoka mimi siwezi kusupport. Yaani hiyo siwezi kuunga mkono. Naomba nisikilize kwanza. Mimi nitakaa naye, niongee naye kwa kina. Yaani atabadilika.
Kwa hiyo mimi nikuite kabisa mwenyekiti kwa sababu unasubiri tu kuapishwa. Na tu nikuhakikishie tu kwamba wewe unapita bila kupingwa.
Ni kweli, kwa sababu hata sasa naona wananchi wangu ni wengi wa kutosha, na kula nilizonazo mpaka sasa nazofikiria kichwani mwangu, da, sidhani kama kuna mtu wa kunipinga.
Nani sasa?
Yaani mpaka sasa sidhani kama kuna mtu wa kunipinga.
Nani sasa? Yaani ujilinganishe na hiki nyangalakata hiki nani hiki nani huyu Saragata. Saragata huyu ambaye hata kuoga haogi, yani nguo habadilishi, mchafu. Na nataka mwenyekiti mchafu.
Ha?
Hapo sasa nani wa kumtaka?
Ha? Ha?
Vipi? Karibu.
Yaani tangia niko kule na kuja. Ni vicheko tu, ni vicheko tu.
Hayo umenifurahisha sana ise.
Kumbe umekaa na ufisadi. Eh?
Kwani huyu fisadi?
Sasa hujanisikia au hujapendezwa nalo?
Yaani ndoa sio kitu cha mchezo. Hizi ni changamoto za kawaida kwenye ndoa. Na lazima uvumilie. Najua mliambiwa mengi kipindi mnafunga ndoa. Hili linazungumzika na liko juu, yani liko juu, yani sio kwamba juu ile kwamba kunishinda, liko chini ya uwezo wangu.
Sawa shemeji, lakini yule sidhani kama anaweza kubadilika.
Na hapa nahisi ni yeye huyu.
Maana nishachoka, nimeongea sana.
Hey.
Kwa hiyo kilichopo tu ni bora tu niondoke.
Ni yeye, ni yeye. Subiri hapa, kuna mtu naongea naye hapa. Nitakwambia nitakutafuta tena na jambo moja na wewe tutaliongea, usijali. Sawa? Tuko pamoja, tuko pamoja. Ngoja niongee hapa na shemeji yangu mara moja. Haya. Sawa. Mimi kama nilivyokuambia, taongea naye. Na uzuri huwa ananisikiliza. Huyu Devi namuweza. Huku mliko unajua kabisa mimi ndio niliwatafutia chumba. Na kazi tunayoifanya na wewe unajua kwamba
Huo mwezi mmoja ina maana tunakuwa tunafanya maandalizi.
Nataka unifate, unifate, unifate nione unavyonifuata.
Yaani hawa ni vikwazo. Yaani hawa wanatengenezaga na napogusa tu mapacha. Watoto hawa wanacharuka na hii nimeshajua kumbe.
Unifate, unifate nione unavyonifuata.
Inafanya tunagombana,
Kweli mama, uko romantic na mimi mwanao?
Tunagombana, twasemana, sababu ya kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, Sababu ya kijiji tunauana, kijiji tunatesana, sababu ya kijiji tunaibiana, kijiji sababu ya kijiji